Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Hallelujah.
Tunalibariki tena jina la Bwana kuwa tena mbele zenu katika muda kama vile huyu,
We praise the name of the Lord to be in front of you at this particular time,
kwa kuwa amekwenda kutambua siku hii
because God has made this day
na ametufanyia tena neema kubwa,
and He has done it for us,
na ndio maana tunaweza kusimama ili tena tutangaze neno kwa upande wake.
and that's why we can stand so that we can declare His word.
Ndio maana tungelikosa kumshukuru.
And that's why we cannot be ungrateful, because what He has done has reminded me, despite all what you are listening, despite all what you can see, despite all what you are going through, despite all what the devil has bring before us, despite of things going around, God has never fell short of us.
Kwa kuwa ndugu mpendwa, nilipenda nikukumbushe ya kwamba ijapokuwa yote tunayoyasikia, ijapokuwa yote tunayoyaona, ijapokuwa yote tunakwenda kuyapitia ndani, ijapokuwa yote shetani anakwenda kuyaleta mbele zetu, ijapokuwa, ijapokuwa na ijapokuwa, Mungu hakutupungukia hata kamwe. Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Nikihesabu ni wangapi wamekwenda kufariki na corona,
If I count how many people have died of COVID,
lakini wewe hata kikohozi cha bure hakijakukamata.
but you even coughing has never happened.
Nikihesabu ni wangapi wamekwenda kujikutana hawana hata nafasi ya kulala,
If I count how many people are homeless,
lakini katika kanisa hili Mungu anakwenda kutubariki, anakwenda kutujali, anakwenda kutupigania, anakwenda kutupambania.
but in this particular church, God has blessed us, and He has taken care of us, and He has fight battles, and He is fighting for us.
Ndio maana nikikumbuka yote hayo ninasema milele na milele ni Mungu na atabaki Mungu.
Because that's why I remember all this. And I say, He is God forever and evermore.
Tunashukuru tena viongozi wa kanisa
And we thank the leaders of the church to trust us
kwa kutuamini na kutupatia tena nafasi nzuri kama vile hii, ili tena tutangaze neno la Bwana.
and to give us this great opportunity so that we can proclaim the word of God.
Viongozi, Mungu awabariki.
Thank you so much.
Na tutachukua tena Biblia za kwetu,
We are going to take our Bibles.
na hapo tutakwenda katika kitabu cha Mwanzo,
We are going to read in the book of Genesis.
na katika kitabu cha Mwanzo tutakwenda kwenye sura yake ya 22.
And in this book of Genesis, chapter 22,
Wewe utasoma 1 hadi 13,
we are going to read from verse 1 through 13.
lakini ambaye atakayetusomea hapa
But whoever will be reading for us,
atatusomea 1 hadi 6
he will read for us 1 through 6 to save time.
kwa kukomboa muda.
Genèse chapitre 22, premier verset jusqu'au verset 6e. Si tu es, est-ce que tu peux dire Amen?
Amen.
Ton amen est trop faible. Est-ce que je peux entendre un amen bien?
Amen.
Et tiens-toi debout, on va lire la parole de Dieu.
Hallelujah.
Simama tutasoma sauti ya Mungu. Nous lisons au nom puissant de Jésus. Après ces choses, Dieu mit Abraham à l'épreuve et lui dit, Abraham, et il répondit, mais voici. Dieu dit, prends ton fils, ton unique, celui que tu aimes, Isaac, va-t'en au pays de Moria, et là offre-le en holocauste sur l'une des montagnes que je te dirai. Abraham se leva de bon matin, sella son âne et prit avec lui deux serviteurs et son fils Isaac. Il fendit du bois pour l'holocauste et partit pour aller au lieu que Dieu lui avait dit. Le troisième jour, Abraham leva les yeux, vit les lieux de loin. Et Abraham dit à ses serviteurs, restez ici avec l'âne. Moi et le jeune homme, nous irons jusque là pour adorer. Et nous reviendrons auprès de vous. Verset 6. Abraham prit le bois pour l'holocauste, le chargea sur son fils Isaac et porta dans sa main le feu et le couteau. Et ils marchèrent tous deux ensemble. Amen.
Wa Kiswahili atatusomea.
Mwanzo 22 mstari wa kwanza na wa sita, nasoma katika jina la Yesu. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu akamjaribu Ibrahimu akamwambia, "Ee Ibrahimu," naye akasema, "Mimi hapa." Akasema, "Umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia." Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Amen.
Hebu tumpe Bwana.
Let's wait.
Hebu tumshangilie Bwana.
Let us give praises to God.
Na kila mtu anakwenda kujua kama katika mwezi huyu tunakwenda kuongelea kuhusu imani.
I believe everyone knows during this month, we are talking about faith.
Na wale ambao walionitangulia walikwenda kutuambia imani maana yake nini.
And those who had preached before me, and they told us about what the meaning of faith.
Na ninakwenda tena kulibariki jina la Bwana kwa kuwa nilikwenda kuwafuata kwa makini, na walienda kweli kutupatia yale ambayo yatatusaidia kujua imani maana yake nini.
And I'm going to bless the name of the Lord because I was listening keenly and they really told us things that will help us to understand what is about faith.
Na wakati nilipomfuata mzee Titi hapa,
And when I was listening to Elder Titi, I call him Pastor Titi,
ninamuita Pastor Titi, na wakati aliposimama na akihubiri, alikwenda kutufundisha na akisema, comment garder ta foi,
and when he stood up and preached, and he told us and said, how do you keep your faith?
utachunga imani yako namna gani?
How will you keep your faith?
Alitufunza ni namna ya kwenda kuchunga imani.
And he taught us how to keep the faith.
Na wakati nilipompata Papa Dr. Michel,
And when I was listening to Dr.
yeye alikwenda kutuhubiria na akituambia pratiquer la foi,
Michael, and he told us that practice your faith.
tutie imani katika matendo, tusingeisikia peke yake, lakini yale tunakwenda kuyasikia tuende kuyatia kwa matendo, ili ionekane kweli kama tuna imani.
Let us put our faith in action. We should not only listen, but whatever we hear, let us put them in action so that it can be seen that we really have the faith.
Mungu atubariki sana.
God bless us.
Ndio maana na mimi pia katika kishina hicho
And that's why me also in that same theme, I'm going to have a subtitle
nitakwenda kuwa na kishina kidogo ambacho kinaongelea kuhusu imani yako itapita kwenye mitihani.
which talks about your faith will pass through a test.
Haleluya.
Amen.
Utamkamata jirani yako mkono,
You are going to hold your neighbor, their hands.
unamwangalia vizuri, umpatie ngumi.
Look at him. Look at him.
Haleluya.
Amen.
Umtizame jirani yako na unamwambia imani yako itapita kwenye mitihani.
Look at your neighbor and tell him, your faith is going to go through a test.
Umwambie vizuri, siasikia sauti zenu.
Tell him, I haven't heard your voice.
Haleluya.
Amen.
Imani yetu itakwenda kupita kwenye mitihani.
Our faith is going to go through a test.
Na wakati nilipenda nijue mtihani ni nini, wakati tunasema imani yetu itapita kwenye mitihani, ulizo nikakuya nikapenda nijue mtihani ni nini.
And when I wanted to know what's the test, when we say that our faith will go through a test, and the question came, what is a test?
Na hapo nilikimbia katika dictionnaire yangu ya Kifaransa,
And I went to my French dictionary,
ilikwenda kuniambia épreuve
and it told me it's approved.
c'est un événement douloureux, malheur, traitement destiné à juger quelqu'un selon sa réaction. Maana ni hali fulani ambao wanakwenda kumtia ndani mtu ili tena waende kumjudge kulingana na jinsi atajikamata katika hali hiyo.
It is an environment that they are going to place someone in someone, and then the way he is going to act is going to determine his faith.
Na ikanipatia tena c'est un danger apparent auquel on expose le candidat pour éprouver son courage.
And he told me again,
Wanakutia katika hatari, fasi ambapo unaweza ukaumia,
when they put you in a dangerous situation,
lakini wanapenda waone juhudi yako itakuwa namna gani.
but they want to see your determination, how it's going to work.
Na ya tatu ninaambia, essai par lequel on éprouve la résistance, la qualité de quelque chose, test critère.
And the third point,
Ni wanakwenda kupima ili tena waangalie thamani ya kile kitu ambacho wanakwenda kukipima.
they are going to measure to know the value of the thing that they are about to measure it.
Hebu tumpepee Bwana.
Let's wave to God.
Imani yako itakwenda kupita kwenye mitihani.
Your faith is going to go through the test.
Na somo ambalo tumekwenda kulisoma ni somo ambalo
And what you have just read, Time without a child, and they were praying to God to help them so that God can help them with a baby.
Walikuwa wakiomba Mungu awasaidie aende kuwabariki na mtoto. Na wakati nilipoingia katika maandiko, maandiko yalikwenda kuniambia na yakinihakikishia ya kwamba Abrahamu na Sara walikuwa wamesonga kwa muda, kwa miaka,
And when I got deep in the scriptures, the scriptures told me that Abraham and his wife were advanced in age.
walikuwa tayari wazee.
They were old enough.
Wakati maandiko yaniambia,
When the scriptures tell me that,
wakati walipokwenda kumzaa Isaka, Abrahamu alikuwa na miaka 100 na Sarai alikuwa na miaka 90.
when they gave birth to Isaac, Abraham was 100 years and Sarai was 90 years.
Nilipotizama Marekani
And when I tried to look in America, whoever is 100 years and 90 years, Abraham and Sarah, they could be in the nursing home.
nikasema kwa umri wa miaka 100 na miaka 90, Abrahamu na Sara balipaswa kuwa ku nursing home. Haleluya! Balipaswa kuwa ku nursing home.
They could be in the nursing home center.
Lakini kule ku nursing home Mungu alikuwa anawaambia kila siku, nitawabariki, nitawabariki, nitawabariki.
But there at the nursing home, but God was telling them every day, I'm going to bless you. I'm going to bless you.
Lakini wanapotizama kando kando zao wanajikutana hakuna mtoto.
But when they look around them, they found that they didn't have a baby yet.
Mungu azidi kutubariki sana.
God bless us so much.
Imani yako itakwenda kupita kwenye kipimo.
Your faith is going to get tested.
Na wakati Mungu alikwenda kuwabariki na mtoto, maandiko yalikwenda kutuonyesha na yakisema, ule ule Mungu ambaye aliyewabariki na mtoto alikwenda kurudia tena.
And when God blessed them with a baby, the scriptures tell us again, the same God who blessed them with a baby, he came back again.
Na nilipenda andiko hili kwa sababu wakati unapolisoma kichwa cha neno kinasema Mungu akamjaribu Abrahamu.
And I really love this scripture. Because whenever you are reading it, the title of the message is, God Tested Abraham.
Ikanionyesha habari ya kwamba jaribu zote hazitoki kwa shetani peke yake.
And it shows me that all the temptations, they don't all come from the devil.
Jaribu zote hazitoki kwa wachawi peke yake.
Not all temptations, they don't come from the witchcraft.
Jaribu zote hazikuji sababu tumekwenda kutenda dhambi, hapana.
Not all temptations comes only because we have sinned.
Lakini jaribu zingine zinakuja ili Mungu aende kupima imani yetu.
But other temptations or tests, they come because God wants to test our faith.
Na Bwana alikwenda kuambia, mtanitoshea mtoto wenu.
And God told them, you are going to give me your son.
Mungu hakusema wawili, ule ule mtoto wenu mmoja mwenyewe mnakuwa mko naye, na mtakwenda kumtolea kama vile sadaka.
God did not say two. The only son that you have, and you are going to offer him as a burnt offering.
Maandiko yanaonyesha kwamba katika jaribu hili, katika kipimo hiki, Abrahamu hakuweza kunungunika.
And the scripture said that in that test, in that measure of the test, Abraham did not argue.
Abrahamu hakuweza kujiuliza maswali.
Abraham did not ask himself questions.
Abrahamu hakukimbilia kwa Sarai na amuulize shauri tufanye nini.
Abraham did not go to his wife and ask her about any questions.
Mhubiri mmoja akasema, saa moja Abrahamu angelikimbilia kwa Sarai kwenda kumuuliza.
One preacher said, maybe when Abraham could go to his wife and ask him,
Sarai akamwambia, nawe na Mungu wako kwa mtoto wangu mwishie kule kule.
maybe Abraham will tell her that you and your God.
Haleluya. Lakini maandiko yanaonyesha kwamba Abrahamu hakutetemeka, hakutikisika na hakutupa tumaini, lakini alikwenda kutenda kulingana na jinsi Bwana alikwenda kumwambia,
But the scripture tells us, Abraham was not fearful. Abraham did not shake. Abraham was still hopeful. Abraham stand to his faith and he did what God told him to do.
kutoa mtoto mmoja ambaye alikuwa naye.
To give his one and only son.
Shi hapa wakituambia tu juu ya pesa,
If they tell us about money,
naona mechi anatoka ngozi ya gari, haijakuwa mtoto bado, lakini yeye walimwambia ni mtoto.
I see people really looking. It is not a baby. But they told him a son.
Angelikuwa na wawili tungelisema alibakia na umoja, angelikuwa na watatu tungelisema atabakia na wawili, lakini alikuwa na umoja peke yake.
If he had two, we say he was left with one. If he had three, we say he left with two. But he had only one.
Hiyo ni jaribu ya namna gani?
That's a very great test.
Abrahamu hakukwenda kunungunika,
Abraham did not complain.
lakini Abrahamu alikwenda kutia imani yake katika matendo.
But Abraham put his faith in actions.
Lakini Abrahamu alikwenda kukumbuka ya kwamba wakati unapojaribiwa, wakati unapoingia katika kipimo, wakati unakwenda kushinda jaribu, kuna taji ambalo Bwana anakwenda kuliandaa ajili yako.
And Abraham remembered that when you are tested, when you are going into a situation, when you want to overcome a temptation, there is a reward that God has prepared for you.
Nilipenda maandiko sana wakati aliponiambia
I love these scriptures. When they told me, Isaac,
Isaka alikuwa na zoezi ya kwenda na baba yake kutoa sadaka,
he went with his father to offer the
na ingawa kama alikuwa na zoezi ya kwenda na baba yake kutoa sadaka, alijua kila mara tukienda kutoa sadaka
Since he used to go with his father, and he knew about the sacrifice.
tunaenda na moto na tunaenda na kuni na tunapeleka na kondoo pia.
We go with the fire, and we go with the wood, and we also take a ram with us.
Ndugu mpendwa, ijapokuwa yote unakwenda kuyapitia ndani, ijapokuwa yote unakwenda kuyaona, Bwana atakwenda kuandaa njia ambayo utakwenda kupitia ndani.
And that's what I wanted to tell you. Despite all what you are going through, despite all what you are going through, God is going to provide a way that you go through.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi ninapenda majaribu sana.
I like tests.
Mimi ninapenda majaribu sana.
I like going through temptation and tests.
Unajua majaribu ni kama vile unapenda uende ukamate ile microphone stand ambayo iko pale.
You know, the testing is, for example, you wanted to go and take over the microphone.
Kwa kukamata ile microphone stand yenyewe iko pale, utapanda jaribu ya kwanza ukikanyaga, utapanda jaribu ya pili unaikanyaga, utapanda jaribu ya tatu unaikanyaga, utapanda jaribu ya nne unaikanyaga, kisha ya tano unakamata microphone stand.
For you to go and take it, you have to go the first step, then the second test, and you go to the third test, and the fourth one, and the fifth one, you grab the microphone.
Hizo ndio baraka ambazo Mungu anakwenda kuweka ajili yako.
Those are the blessings that God has prepared for you.
Jaribu ni njia nyingine ambayo Mungu anakwenda kutumia ili tena atupeleke katika hatua nyingine ya imani.
A test. It is another way that God uses so that He can take us to another level of faith.
Jaribu ni njia nyingine ambayo Bwana anakwenda kutumia ili tena tukaribie sana kwa imani yetu.
A test. It is another way that God uses so that we can come closer to Him through faith.
Ndio maana nilipenda nikwambie ndugu mpendwa, wakati
That's what I wanted to tell you, brethren. Whenever you are tested, whenever you are going through a test, don't complain about it.
unapojaribiwa, usingelisema mingi. Wakati unapojaribiwa, usingelifikiria ni wachawi, usingelifikiria ni kwa sababu umetenda dhambi.
When you are going through a test, do not think of witchcraft. Don't think it's because you have sinned.
Lakini kumbuka ya kwamba bila kujaribiwa hatuwezi kuitwa Wakristo.
But just remember, without test, we cannot be called Christians.
Kila mara ninaambia watu hivi,
All the time I tell people, if you are a Christian
kama uko Mkristo na unaona kweli haujaribiwake,
and you see that you're not going through any test, examine yourself.
ujitizame vizuri. Haleluya, ujitizame vizuri.
Examine yourself.
Kwa sababu gani ujitizame vizuri?
Why should you examine yourself?
Shetani hawezi kujaribu yule ambaye amekwisha kuwa ng'ambo yake tayari.
The devil, he cannot test whoever is on his side already.
Sasa ulishakuwa hapa, atakwenda kutafutia nini tena?
Because you are there. Why should he look after you?
Kwa nini katika makanisa tunakwenda kushindwa kufika kwenye baraka zetu ziko?
Why is it that in many churches we are not able to get to our blessing?
Wakati nilipotizama andiko hili, nilikwenda kuelewa ya kwamba mara mingi tunakwenda kushindwa kugusa baraka zetu kwa sababu tumekwenda kushindwa kuvumilia jaribu.
When I was looking in this scripture, I understood that most of the time we fail to get to our blessings because we are not patient enough to go through the test.
Mara nyingi tunakwenda kushindwa kugusa baraka zetu kwa sababu wakati jaribu inapoteremuka tuko wa kwanza kukimbia na kuacha.
Most of the time we fail. We fail to come to our blessings because when the test is here, we are the first one to run away from the test.
Ninaambia watu kila mara, wakati shetani anapenda kukujaribu,
I tell people most of the time, when the devil wants to put you to a test, he may start to your children, he can go through your wife, he can go through friends,
ataanzia kwa watoto wako, atapita kwa mke wako, atapita kwa marafiki, atapita hata kwa wale ambao mnao kanisani.
he can go even through the people you have in church.
Na wakati anapitia njia zote hizo, hachagui ni njia gani ambayo atakwenda kukujaribia ndani.
And when he's going through all those ways, he doesn't choose whichever way he's going to test you through.
Lakini mtoto wa Mungu, nilipenda nikwambie, ninakwenda kuwa na habari njema ajili yako katika muda huu.
But I want to tell you, the child of God, I have good news for you tonight.
Lakini mtoto wa Mungu, nilipenda nikwambie, wakati tunapojaribiwa, tuinue macho yetu hapo msalabani, kwa kuwa hapo ndipo jibu litakwenda kupatikana.
I want to tell you, the child of God, when we are going through temptations, we should remember what Jesus did on the cross, because that's where we are going to find the solution.
Haleluya.
Amen.
Wengi walishindwa kuchunga imani.
Most people are unable to protect faith.
Kuna hata wengine unasikia wanasema, na vile vile kwanza mimi nalitoka sitarudiaka tena.
And other people say, I will not continue with those, because they are always complaining and they are always doing bad.
Juu kazi yenu ni kukwazana tu kila siku. Mungu akanifanyia neema wakati fulani,
And God has been so gracious to me.
nikaenda ku carrière minière. I went to the mining.
Oh, I went to the mining.
Yeah, I went to the mining. Wakati nilienda ku mining, na hapo nikamitoka kusomeki, nikaenda mpaka ambapo wanachimba dhahabu.
And when I went to the mining place, and that is Kamituga, and I went to where they get the gold.
Wakati nilifika ambapo wanachimba dhahabu, kama haujawahi kuona, nilipenda nikwambie hivi,
And when I went deep to the ground, if you haven't been to that place before, let me tell you this.
usingelipenda dhahabu, usingelifurahia dhahabu, kwa sababu unaiona tayari umekwisha kuivaa.
You should not like the gold. Don't just admire the gold, because you already seen it, it's already prepared.
Lakini ukiteremka uone ile dhahabu imepita katika vipindi gani ili iwe dhahabu,
But if you go down deep to find the gold, you need to know how many steps it goes through to become a gold.
utasema kumbe kweli inastahili kuwa dhahabu.
And you will say, really, it should be gold.
Wakati wanapoichimba inakuja pamoja na majiwe mengi, inaweza kuja ndani cassiterite, wanakamata hiyo kwanza, wanatupa, wanatia pembeni.
Whenever they are going deep in the ground, it comes along with many minerals. It can come with so many rocks. So they select the bad ones.
Inaweza kuja ndani mawe mengine na inakuja ndani vyuma vingine pia,
They can come with a lot of minerals. And it can come in different forms.
lakini watakamata vile vyote pamoja,
So they are going to put all those When I went deep in the scriptures, and here I read in the book of Jacob and Job.
Hapa nilikwenda katika kitabu cha Ayubu. Wakati niliposoma andiko hilo, msomaji atatusomea Ayubu.
And when I read in the book of Job, let's read in the book of Job,
Ya, tutaenda kwenye chapter yake ya kwanza.
Job chapter 1,
Ya, tunasoma kwa haraka 20 hadi 22.
chapter 1, verse 20 through 22.
Job chapitre 1er, verset 20 jusqu'à 22. Si tu es là, est-ce que tu peux dire Amen?
Amen.
Nous lisons au nom puissant de Jésus. Alors Job se leva, déchira son manteau et se rasa la tête, puis se jetant par terre, il se prosterna. Il dit, je suis sorti nu du sein de ma mère, et nu je retournerai dans le sein de la terre. L'Éternel a donné et l'Éternel a ôté. Que le nom de l'Éternel soit béni. Verset 22. En tout cela, Job ne pécha point et n'attribua rien d'injuste à Dieu. Amen.
Haleluya. Tusomee katika Kiswahili hapo.
Ayubu mlango wa kwanza mstari wa 20 na 22 katika jina la Yesu. Ndipo Ayubu akainuka akalirarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia. Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Katika mambo haya yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Amen.
Katika mambo yote hayo Ayubu hakutenda dhambi wala hakumwazia Mungu maovu.
In all this, Job did not sin, nor charge God with wrong.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hadithi ambayo tunakwenda kusoma hiyo, hadithi hiyo inakwenda tu kuangukia sehemu moja.
The story that we preach is, but that story, it is just going to reveal one place.
Aseme siku moja Mungu, wana wa Mungu wakakwenda kukutana na Mungu.
That one day people of God met God.
Na hapo shetani naye alikwenda kujipenyeza hapo.
And there the devil was among them too.
Na wakati Bwana alipomuona akamuuliza Ayubu, ulikwenda kumuona mtumishi wangu?
And when God saw him, and he asked
Akamuuliza shetani, ulikwenda kumuona mtumishi wangu Ayubu?
the devil, did you come across, did you see my servant Job?
Na Bwana alianza kumtapa Ayubu.
And God said about Job,
Hivyo ndivyo Bwana anakwenda kututapa mbele ya shetani.
that's how God, he says good things of us before the devil.
Ataanza kujisema, mtumishi wangu Pastor Andre, hakuna aliye kama yeye Houston, Texas.
And God said that my servant Andre, there is no one like him in Texas.
Ukiteremka Houston hautaona wawili kama vile yeye.
And if you go down in Houston, you'll never find another one like him.
Ukiteremka Houston hakuna mwaminifu kama vile yeye.
When you go down in Houston, you never find a faithful person like him.
Hivyo ndivyo Mungu anakwenda kututapa mbele ya shetani.
That's how God speaks good of us in front of the devil.
Shetani akaguna.
And the devil was astonished.
Unaweza anakuaminia kweli?
You think he trusts in you?
Anakupenda tu, ulimbariki.
He loves you because you blessed him.
Na kazi yake yote ya mikono inabarikiwa.
And all his work is blessed, his family is blessed.
Familia yake ni yenye kubarikiwa. Ujaribu tu kumnyang'anya vile mwenyewe iko navyo.
Just try to take away all what he possesses.
Uone kama ule Ayubu mwenyewe uko unatapa, hata kutukana sasa hivi.
And you see that the job that you're talking to, that he is going to cast you.
Na Bwana akasema, ninakuruhusu uende uchukue yote ambayo aliyo nayo, lakini usiguse kwa nafsi yake.
And the Lord said, I give you permission. You go and take all what he has, but do not touch his soul.
Nilipenda nikuulize, wakati unapojaribiwa, nilipenda nikuulize, wakati unapopita katika kipimo, ni majibu gani ambayo unakwenda kuyajibu?
I wanted to ask you, whenever you go through a test, let me ask you this. Whenever you are going through a test, what type of answer do you give?
Haleluya.
Amen.
Ni namna gani unakwenda kujikamata?
How do you conduct yourself?
Ni namna gani unakwenda kufikiria?
How do you think?
Nilipenda ujiulize hili swala kulingana na mwenendo wangu, kulingana na imani yangu.
I wanted you to ask yourself this question. According to my attitude, according to my faith, is it true
Je, ni kweli Mungu anaweza kunitapa mbele ya shetani?
that God can really say good things before the devil about me?
Na shetani aliteremuka, na maandiko yanashuhudia kama alikwenda kuangamiza yote.
The devil came down, and the scripture said that he destroyed everything.
Ayubu alipata wajumbe wanne
Job received 4 servants,
wakimletea habari mbaya ile kwa mara moja.
and they brought him bad news at once.
Wakati niliposhangazwa na maandiko,
And the scripture, when I was reading the scriptures,
tuwe tunatizama ni marafiki gani ambao Tunakwenda kushirikiana nao.
Let us be careful of the friends that we associate with.
Biblia inasema wale marafiki walifunga safari na mazawadi na kwenda kumfariji Ayubu, na kwa kumfariji kwao hakuna cha maana ambacho walikwenda kumwambia, lakini yote waliomwambia ni kumwambia akimbie mbali na uwepo wa Mungu peke yake.
The Bible says, those friends, they took a trip and they went to console Job. And when they were consoling him, there's no important thing they told him. But whatever they were telling him, they were telling him just to go away from God.
Mke wake naye alikamata sauti na akasema, sasa Mungu
And the wife also told him, and she said that the God
umchambule chambule tu yako na ujikufie yako na yote ishie pale.
that you serve, that the God that you serve is God.
Lakini wakati niliposoma andiko ambalo pastor anakwenda kulisoma, maandiko yanashuhudia na yakisema Ayubu alikwenda kuinuka, Ayubu alikwenda kushuka, na Ayubu alikwenda kuliinua jina la Mungu na akisema, nimetoka tumboni mwa mama bila kitu na nitarudi tumboni mwa mama bila kitu.
When I read the scripture that you just read, the scripture says that Job raised up. Job raised the name of God. And he said, I came from my mother's womb with nothing, and I will go without nothing.
Bwana amepana na Bwana amechukua.
God has given, and God has taken.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord should be blessed.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. The name of the Lord should be blessed.
Bwana amepana na Bwana ametoa.
God has given and God has taken away.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord should be praised.
Nilipenda nikwambie ndugu mpendwa, Mungu hawezi akatamka baraka juu yako.
I wanted to tell you, brethren, God cannot speak blessing upon you.
Mungu hawezi akatamka baraka ndani ya maisha yako kama haujashinda mitihani.
God can never speak blessing upon you if you have not gone through a test.
Peut-être kama wewe ulikuwa na sauter ma classe.
Maybe because if you used to skip classes,
Tunajua hauwezi enda mtuwazieme kama haukuweza examen ya mtezi.
because you cannot go to the third grade if you didn't pass second grade.
Kwa kwenda mtuwazieme inabidi kwanza unapita test ya mtezi, ndio unaingia mtuwazieme.
For you to go to third grade, you have to pass the test in second grade so that you can go to third grade.
Na hauwezi kusema nimekwisha kukomaa kwa imani kama haujaweza mitihani ambayo Mungu atakwenda kutia mbele yako.
You cannot say you're strong in faith if you have not passed the test that God has put in your life.
Wakati tunapolinganisha andiko mbili hizi, maandiko yanakwenda kuonyesha hivi.
So when we try to resemble the two scriptures, the scripture says that
Wakati Abrahamu alikwenda kushinda mitihani, wakati Ayubu alikwenda kushinda mitihani, hapo ndipo Mungu alisimama na alianza kutamka baraka ajili ya maisha yao.
when Abraham went through the test, when Job overcame the test, that's when God stood up and he started prophesying blessings in their life.
Ni wakati tunaposhinda mitihani, hapo ndipo Mungu atakwenda kutamka baraka juu ya maisha yako.
It is when we overcome tests, God is going to speak blessings in your life.
Ni wakati unaposhinda mitihani, ndugu mpendwa, hapo ndipo Mungu anakwenda kutamka baraka juu ya maisha yako.
It is when we overcome tests, that's when God is going to speak blessings in our lives.
Wengi walikuja Marekani wakajua kama Marekani yote yatakuwa mepesi.
Most people came to America and they knew that in the US, everything will be soft.
Wengi tulikuja Marekani tukajua kama Marekani tutakuwa tunaikala kwa ile kiti ya kuzunguruka wanatia mguu ile nyingine, alafu yote wako wanakuletea ambapo uliketi.
Most of us who came to America, and we knew that in the US we will be sitting and just everything will be comfortable. And they will bring everything to you.
Kuna wengine wakati ninapoongea hapa wanalalamika na wakisema ni vema nirudi tena nyumbani kwa kuwa Marekani kwangu mimi inaonekana ni maji ya mara.
And there are some people, as I'm talking, they are complaining and saying, I better go back home because here in the US,
Na wengine wanasema mimi kwangu Marekani ninaona kweli hakuna ambacho kinachoendelea.
and others are saying, because here in America, I see that there's nothing going on well.
Pakikuwa lay off kukazi kote kwenye unaenda katumika, wewe ndio unakuwa wa kwanza kulist kila siku.
If they lay off people where you work, you are always the first one to be laid off.
Ulitoka Afrika, nyumba yako ilikuwa ni yenye kusimama imara, nyumba yako ilikuwa ni yenye kustawi,
When you came from Africa, you ate good. You had possessions.
lakini ulipofika Marekani labda mama hakusikie tena, lakini ulipofika Marekani labda baba hakamatiki tena, lakini ulipofika Marekani labda watoto hawakamatiki tena, lakini nilipenda nikwambie ndugu mpendwa, Bwana ana mpango mzuri ajili ya maisha yako.
But when you came to US, maybe your mother is not listening to you. But when you came to US, maybe the father is not stable. When you came to US, maybe your children are not stable again. But I wanted to tell you, my brother, God has good plans in your life.
Bwana ana mpango mzuri kwa ajili ya maisha yako.
God has good plans in your life.
Tutakwenda kusimama, tutakwenda kusimama.
We are going to stand up on our feet.
Sijue hali yako ni gani katika kipindi hiki, sijue hali yako ni gani katika kipindi hiki, sijue hali yako ni gani katika kipindi hiki, sijue ni nini ambayo unakwenda kuipitia ndani, sijue ni nini ambayo unakwenda kuipitia ndani, lakini nilipenda nikwambie ya kwamba wakati tunaposhinda jaribu, hapo ndipo Bwana anakwenda kutuvika na taji la ushindi.
I don't know your situation currently. I don't know what you're going through. I don't know your situation currently. I don't know what you're going through currently. I don't know what you're going through right now. But I wanted to tell you, when we overcome a test, that is when God is going to reward us.
Nilipenda tena nikukumbusha ndugu mpendwa,
I wanted to remind you, brethren,
tufungue tena roho zetu mbele za Bwana na tumwambie tena Bwana aende kutuongezea imani, na tumwambie tena Bwana atufunze kutia imani kwenye matendo.
let us open our hearts before the Lord and tell God so that He may add faith to us. He may add us faith. And so that God can help us to put our faith in actions.
Kama uko hapa na tayari umejikutana ya kwamba umekwisha kupungukiwa na
If you're here and you find yourself in a position That you
utasogea hapa mbele ili tena uombewe.
have lost your faith, you can come.
Kama uko mahali hapa na unajikutana umekwisha kupungukiwa na imani, utasimama tena na ukaribia ili uombewe.
You can come. If you're here and you find that you have lost your faith, you are going to raise up and come so that you can be prayed for.
Ninaamini kama Bwana yuko hapa katika kipindi hiki.
And I know God is here to do it.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Asante Yesu.
Praise Jesus.
Maandiko yananionyesha na yakisema mwanamke huyo ambaye alikuwa akitoka damu, wakati alikwenda kusikia kama Yesu alikuwa akipita, na ambapo alipokuwa alikwenda kusema, nikigusa chongo ya kanzu yake peke yake, nikigusa chongo ya kanzu yake peke yake, na hapo nitakwenda kupona.
The Bible says that that lady that was bleeding, when she heard that Jesus was passing by, and wherever she was, and she said to herself, if I just touch the edge of his garment, if I just touch the edge of his garment, there I'm going to receive my healing.
Ninakualika wewe katika jioni hii uende tena kugusa chongo ya kanzu ya Yesu.
And I'm inviting you tonight that you should hold the edge of the garment of Jesus.
Ninakualika tena katika jioni hii uende tena kujiachilia mbele za Bwana ili tena Mungu atende maishani mwako.
I'm inviting you tonight that you release yourself in the hands of the Lord so that God can do it in your life again.
Asante Bwana.
Hallelujah.
Na kama wewe ni mgonjwa unahitaji kuombewa pia, waganga wamekwisha kukwambia kama hautapona, waganga wamekwisha kukwambia kama hii maradhi yako haitapona.
And if you are sick among us and you need to be prayed for, doctors have told you you're not going to get healed. Doctors have told you that you're not going to heal.
Nilipenda nikwambie kama tuna mganga juu ya waganga jioni ya leo.
I want to tell you that we have a doctor, physician over physicians.
Nilipenda nikwambie kama tuna yule ambaye anaganga kuzidi waganga wa dunia, na huyo ni Yesu Kristo peke yake.
We have the one who heals our sickness, and that is Jesus only.
Utakwenda kukaribia hapa ili tena uombewe.
You are going to come forward. You are going to come forward to be prayed for.
Umekwisha kupoteza tumaini, umekwisha kupoteza tumaini, umekwisha kupoteza.
Hallelujah. You've lost faith. You've lost your faith.